Kwa jina naitwa Robert Falme Robert, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sauti mwaka wa pili, niko katika elimu maalum kwa watu wenye mahitaji maalum. Lakini pili ni mratibu ngazi ya mkoa katika taasisi ya afya ya akili kwa Tanzania, yani Mental Health Tanzania. Na mimi kama mratibu naratibu shughuli zote zinazofanywa na klabu katika mkoa wa Tabora. Kimsingi ni kwamba tunapoongelea Mental Health Tanzania kwa mkoa wa Tabora bado ni kitu ambacho tunasema ni kigeni, lakini kwangu mimi naona sio kigeni sana kwa sababu tayari vijana tumeshatia timu na naamini kwamba tutaweza kusonga mbele moja kwa moja. Hivyo kwa mkoa wa Tabora mpaka sasa nashukuru kwamba kuna kitu ambacho tumeshaweza kukifanya katika kutekeleza malengo makuu ya taasisi hii. Moja ya kitu ambacho tumeshakifikia ni kwamba tumejaribu kutembelea vyuo vyote vilivyopo mkoa wa Tabora, hasa kwa manispaa na shule baadhi, na kuweza kueleza kwa kina maana ya hii taasisi na namna inavyofanya kazi. Lakini hii Mental Health Tanzania au taasisi ya afya ya akili kwa mkoa wa Tabora inaendesha shughuli zake kupitia kuelimisha juu ya afya ya akili. Nikisema afya ya akili ninamaanisha kuanzia mtu anapotazama, anavyofikiria na anavyotenda. Kwa hiyo katika hizi nyanja zote mtu ndo anapoweza kufanya maamuzi kwa kutumia busara. Hivyo ndo sisi kama vijana walioko mkoa wa Tabora na kwa kushirikiana na viongozi tukaja na kauli mbiu moja ya kusema kwamba Mental Health Tanzania, tunaitikia tazama, tafakari, tenda, fanya maamuzi kwa busara. Kwa hiyo ni kitu ambacho naamini kwa pamoja tukijumuika kama wanajamii wa mkoa wa Tabora tutaweza kuondokana na shida mbalimbali tulizonazo katika fikra zetu. Ni dhahiri kwamba tunazo changamoto nyingi ambazo zinatufanya tusiweze kufanya vizuri katika shughuli zetu za kila siku, lakini hiyo yote tunaweza tukaunganisha tukasema chanzo kikubwa ni kukosa maarifa katika halmashauri ya kichwa. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa na mawazo, anakuwa na shida ambazo zinamfanya siweze kufanya shughuli zake vizuri, anakuwa na migogoro ya hapa na pale. Sasa yeye bila kutambua anaona ni kama kitu cha kawaida, kumbe inakuwa ni changamoto kubwa. Lakini naamini kupitia hizi klabu zetu za Mental Health Tanzania tunafanya kazi na watu ambao wako specialized katika hizo issue, kwamba tunafanya kazi na makansela kutoka sehemu mbalimbali ndani ya Tabora na nje ya Tabora. Kwa hiyo kimsingi mpaka sasa hivi nashukuru kwamba tunaendelea kuweka vizuri bondi yetu ambayo itatufanya tuweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunalenga kuwafikia wadau stahiki, nikimaanisha walioko na wasio kuwepo katika mfumo wa elimu, mfano vyuo, shule na jamii kwa ujumla. Hawa wote kwa mjibu wa takwimu za ambazo zimefanywa na wanasaikolojia zinaonyesha kila binadamu anakuwa ni kichaa, lakini level ya kichaa inatofautiana kulingana na mtu anavyofanya matendo yake. Kwa hiyo unaweza kukuta huyu anaokota makopo, huyu anafanyeje, huyu anafanyeje, lakini yote kwa yote kwamba halmashauri ya kichwa inaweza isiwe sahihi 100%. Na kwa wale ambao tunaendelea kujiuliza kwamba je, mimi mbona naona niko sahihi, nitawezaje kuingia katika taasisi ya afya ya akili wakati nina akili zangu timamu? Kimsingi ni kwamba hakuna mtu ambaye hana changamoto wala hakuna mtu ambaye hana shida, ila tu ni the way mimi na wewe tunavyojitazama. Socrates aliwahi kusema kwamba kila mwanadamu yeye anaona yuko sahihi kwa kila kitu anachokifanya. Na ndo maana alikuja na idea moja ya kuchukua tochi akaenda anamulika mchana ili kupima uwezo wa watu wanafikiria nini wanapotazama, wakatafakari na wanaweza wakatenda nini. Kwa hiyo alipata observation, lakini hayo yote yalikuwa ni kupima uwezo wa akili zetu kama wanadamu. Kwa hiyo hatufungamani na dini, hatufungamani na umri, wadau wote katika jamii tunalenga waweze kujikomboa. Na sisi tumegawa nyanja hizo tatu kwamba Kuna elimu ambayo sisi ambao tutakuwa ni viongozi na wadau ambao wameshaelimika tutakuwa tunazitoa kulingana na rika tunalokutana nao, kwamba tukienda kukutana na watoto it means tunalenga kwamba watambue wao ni akina nani, kwa nini wako duniani, wanapenda vipaji vyao wanaviinuaje hivyo. Lakini tutakapokutana na vijana, basi tutaweza kuangalia ni namna gani hasa wale vijana tulioko vyuoni, namna gani tunaweza tukatumia uwezo wetu wa elimu tulionayo kuweza kufika sehemu nyingine. Na kama ni wazee basi nao tutawasikiliza, watatueleza, lakini na sisi tutaweza kuwaeleza umuhimu wa kutunza afya ya akili kwa ujumla. Kwa hiyo malengo maeneo makuu matatu ambayo sisi tutadili nalo. Eneo la kwanza ni fikra na akili. Eneo la pili litakuwa ni mwili, hisia na mihemko, na eneo la tatu litakuwa ni nafsi na utashi. Haya yote ndo yataweza kutufanya tuweze kufikia hatua kuona kwamba hapa kwa kweli tumejitahidi kuweza kukomboa jamii. Baada ya kuwa sisi tumejitambua, tutawatambua, tumejikomboa, tutawakomboa, na tumejidhabiti, tutawaelekeza nini wanatakiwa wafanye na kwa muda gani. Nitoe ombi kwa wakuu wa vyuo, wakuu wa shule, wakuu wa idara mbalimbali, hasa nikienda kipekee kwenye wizara, kwenye taasisi ya ustawi wa jamii, kwamba tuweze kuungana kwa pamoja ili kuweza kutimiza malengo ambayo tumejiwekea, yakiwemo kuelimisha na kutoa hamasa juu ya afya ya akili. Naamini tukifanya hivi mambo yote tutakuwa tumeyaweka sawa. Tutaweza kushindana na umaskini, na umaskini mbaya kadiri tunavyosoma katika maandiko ambayo ni ya watu waliotangulia mbele ya haki. Nyerere aliwahi kusema kwamba hakuna umaskini mbaya kama umaskini wa fikra. Kwa hiyo ukiona tumekuwa maskini katika fikra, basi tunaweza tusifanye vizuri, ila tukijidhabiti kabisa tukawa matajiri katika fikra na mawazo jengefu, naamini tutaweza kufika mbali na hatutakuwa na kitu cha kutukwaza.
Sasa tufahamu wewe kama kiongozi wa klabu za Mental Health Tanzania kwamba kwa baadhi ya watu ambao hawaoni na wengine akili zao ziko sawa, kwa maana hawajitambui au vichaa kwa lugha nyingine tunaweza kawaita hivyo. Je, mnawasaidiaje watu kama hao ili na wao kujisikia kuwa sehemu katika jamii?
Asante kwa swali zuri. Nianze kwa kusema katika maelezo ya barua niliyopokea au mwongozo niliyopokea unaonyesha wazi kwamba mimi ni mratibu, lakini ikumbukwe kwamba mimi sio mtaalamu katika wa kutoa matibabu ya afya ya akili. Hivyo mimi kama mratibu na timu yangu ambayo nakuwa nafanya nayo kazi, tunafanya kazi na wanasaikolojia. Hawa wanasaikolojia tunapogundua kwamba kuna mtu ana shida fulani, sisi hatuna uwezo wa kutibu, badala yake tunachukua dokumenti zake, kama ni mawasiliano tunafikisha kwa mlezi wetu ambaye ni kasela mkuu wa chuo cha Sauti ambaye anaitwa Sister Grace Mkosamali, na yeye ndo anaweza kumsaidia zaidi. Lakini tukiona kwamba bado kuna shida kubwa, kuna mratibu. Kwa hiyo hawa watu tunapokuwa tunawabaini, tunawawakilisha katika sehemu husika.
Tangu mmeanza klabu hii ama mmeanzisha klabu hii ya kuwasaidia watu kama hao kujitambua wao ni akina nani, wanatakiwa wafanye nini na kuwa na fikra mpya ambazo zina manufaa katika maisha yao na katika kulinufaisha taifa. Ni mlianza na idadi ya vijana wangapi ambao waliweza kujoini na klabu hii, na mpaka sasa idadi ni ya vijana wangapi ambao pengine wameshaitikia kuja kujifunza na kupata elimu ya kuwa na fikra mpya?
Asante. Nianze kwa kusema kwamba kwa mkoa wa Tabora vijana ambao walianza, nilianza mimi kama mimi, lakini nikaona sio mbaya kuendelea kuwashirikisha wenzangu. Kwa hiyo katika chuo kikuu cha Sauti ninashukuru kwamba vijana waliweza kutambua kozi tunazozisoma hapa kwamba zina application na hizi program za afya ya akili, kwamba tunasomea elimu maalum. Therefore tunaenda kukutana na watu wenye mahitaji maalum mbalimbali. Kwa hiyo vijana nilivyowafikishia wazo hili, nashukuru kwamba waliitikia. Kwa hiyo wakati tunaanza katika chuo kikuu cha Sauti nilianza na vijana 10. Lakini kati yao mmoja akawa ametukimbia. Tukasema basi tusife moyo. Tukaendelea kuchapa kazi. Lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea katika chuo kikuu cha Sauti wapo vijana 30.
Ninaposema vijana 30 ninamaanisha wale committed, yani ambaye hata ukisema kwamba kesho ni UE, ukamwambia njoo kuna kitu inabidi tukijadili, anakuja haraka. Ila tofauti na hao kuna vijana wengine zaidi ya 80 ambao sasa wao wamo, yani ndio hivyo kwamba kitu bado ni kipya, kwa hiyo hawajajua hivi ni kweli au sio kweli.
Anakuwa mguu nje mguu ndani.
Yani yumo hayumo, yumo hayumo. Lakini nashukuru zaidi kwamba mfano nikishukuria chuo cha jirani TPCC, wao wameshafika takribani watu 50. Na kweli kila siku ya Mungu nazidi kupokea simu mpya, kwa sababu pale kuna namba za mawasiliano kwenye vipeperushi. Kwa hiyo kila siku nazidi kupokea mtu mmoja anakwambia, kaka, nimeona tangazo, ninaomba unielezee kwa kina. Kwa hiyo unavyomuelezea naye anakupa namba ya rafiki yake. Kwa hiyo tumeweka kale ka channel ka kwamba anayepata taarifa mtu mwingine anamuelezea na rafiki yake, akipata huyu anamuelezea na rafiki yake. Kwa hiyo ninashukuru kwamba mpaka sasa hivi nikipiga hesabu yangu ya takwimu ya sasa hivi nilionao, ninaona nina vijana almost 100 katika mkoa wa Tabora walioko vyuoni na ambao hawako vyuoni wameshahitimu. Lakini bado mimi naona hiyo idadi inaweza ikafanya kila mwanajamii aone kwamba kuna umuhimu wa hii kitu na kinafanya kazi. Usitazame ukubwa wa changamoto unayokutana nayo katika mapambano, ila tazama ukubwa wa ndoto ulionayo katika moyo wako. Ni kweli na ni wazi mpaka sasa hivi tunakutana na changamoto nyingi. Ninaposema changamoto, mimi nazibadilisha kuwa fursa, kwamba mtazamo, perception, kwamba nikitoka hapa naenda kumwelezea kijana, naenda kumwelezea mtu mzima, tena mpaka msomi, kile kitu mwingine sio msomi, anavyokichukulia cha kwanza anaona kwamba yeye kwanza yuko sahihi, yani hayana tatizo lolote la kiafya. Yeye anachokichukulia katika dhana yake, wengi wanasema sio, ni vichaa hao, nenda ukadili na vichaa. Kwa hata mwitikio wa kujumuika na sisi unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo unaweza nikaisemea ni mwitikio mdogo. Lakini sasa kupitia hao wengine ambao wanakuwa wana join, mwitikio unaanza kuja. Kila kitu kinaanza kuja taratibu taratibu.
Tunazungumzia kuwatembelea wanajamii sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano, tunaweza tukaamua tukaenda Nzega, tukaenda Kaliua, maana ni mkoa wetu wa Tabora. Kwa hiyo ili tufike kule tunahitaji tuwe na pesa ambazo zitatusaidia kwenye swala zima la usafiri, especially na pia kwenye chakula. Kwa hiyo pesa inahitajika sana. Kwa hiyo hapo na penyewe ndio inakuwa kama changamoto ambayo muda mwingine inatufanya tusiweze kufanyaje kufanikisha baadhi ya mambo, lakini kwa jinsi tulivyojitoa bado Mungu anasaidia, tunaweza kuwafikia wanajamii, tunawaelezea na wanatupokea vizuri kwa kweli. Kilabu inaendelea vizuri, nashukuru Mungu hadi hapa tulipo chuoni kwetu wameshafikia kama wana klabu 50. Kwa hiyo ni jambo la kipekee na hatuna siku nyingi pale chuoni, na kama wiki moja tu hivi, na tulikuwa kwenye kipindi cha mitihani. Kwa hiyo kukutana na wanachuo wote kwa pamoja ilikuwa ni ngumu. Tumetumia huu muda mfupi na tumeweza kuwapata wanachama. Na sasa hivi tumefunga, tunatarajia makubwa. Tukishafungua chuo tutaweza kuwa na wanachama wengi zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu hadi hapo tulipofikia.
Unajua imekuwa changamoto kubwa sana katika kuelezea baadhi ya watu, na wengi wanapoambia afya ya akili wanajua kwamba labda ni watu wenye utindio wa ubongo, na wengine wanashindwa kujua ni kwamba afya ya akili kivipi inawahusu wao. Lakini na tunajaribu sana kuwaelimisha na kuelezea kwamba afya ya akili is not for wale tu kwa wale ambao labda wenye utindio wa ubongo, hapana. Afya ya akili imebezi sana katika kuhakikisha mtu anakuwa na uwezo mzuri na uimara katika matumizi yake ya akili, katika utendaji kazi wa kila siku wa maisha, kujua fursa zilizomzunguka na kujua ni namna gani tunaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kimaendeleo. Ndio maana yake. Kwa hivyo changamoto kubwa ni hiyo, lakini tumejaribu sana kuelimisha watu na baadhi ya watu wamekuwa waelewa, na baadhi ya watu si kwamba hawajaelewa, lakini bado wanahitaji uhamasishaji, na ndio kazi yetu tunaoifanya kwa watu wote.
Hii inatusaidiaje katika maisha yetu ya kila siku? Kwanza mimi baada ya kuisikia hii klabu, jina tu kwanza lina sadifu. Jina linasadifu kwamba Mental Health Tanzania inawezekana kuna kitu kizuri. Hebu ngoja nijaribu kuangalia nini ndani yake, yani niangalie maudhui yaliyomo ndani yake. Sasa nilivyokuja kuwasiliana na viongozi hapa, wakaniambia bwana, hii ni klabu ambayo inajihusisha na kutoa mafunzo ambayo yatakusaidia wewe kama kijana au kama wewe ni mwanajamii kuchukua uamuzi ambao upo sahihi hasa katika maendeleo. Yes. Sasa nikasema kwamba kwanza nina bahati ya kujiunga katika hii klabu kwa sababu ni vitu vingi ambavyo nimefaidi. Tukiangalia cha kwanza, nimeweza, japo tuna muda mfupi, Nimeweza kuanza kupata elimu kwamba kumbe ukiwa unachukua kitu hiki, yani tuseme kwamba ukiwa unadili na project fulani, kwanza usikate tamaa, kwa sababu kama walivyozungumza viongozi hapa kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zimefanyaje zimeisibu hii club, kwa mfano human resource, financial resource na other related changamoto. Unaona kwamba tunavyoongelea changamoto tunazigeuza kuwa fursa. Wewe kama mwana club, imeanzia vyuoni, unaona, imeanzia vyuoni. Tuna mratibu wetu hapa, bahati nzuri ni muelewa. Imeanzia vyuoni kwa maana ya kwamba imeanzia kwa watu ambao wanaweza kupembua vitu na kuona kwamba these things is the right kufanya, unaona, na ndio maana imeanzia huku. Let's say tuseme kwamba ingeanzia huku katika jamii, inawezekana kungekuwa na misunderstanding kwa sababu watu wasingeweza kulichukulia katika uzito ambao sisi tunaliona. Kwa baada ya kuanzia huku chuoni tukaona kwamba yes, kuna umuhimu wa kuanzia huku kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kufikiria hichi kitu ni sahihi katika maisha yetu, ili sasa tuweze kwenda katika jamii kuinspire waweze kujiunga na hii club. Kwa hiyo ni wito wangu kwa vijana wote, kwa rika zote na hata huko masekondari ni tumejaribu kuwatembelea na tuseme tu kwamba kuna mwitikio. Kwa hiyo huo mwitikio hautoshi, tunataka tuende mbali zaidi, tuweze kuinspire watu wajiunge zaidi kwenye hii club kwa ajili ya maendeleo yetu.
Tumelenga zaidi kwanza kwa watu wote. Kwa hiyo klabu hii kwa wale wanachuo walioko chuo cha AMUFTA, kuna watu wenye wana uhitaji maalum. Kuna wale wenye shida ya kuona, kuna watu wenye shida ya kusikia. Kwa wote tunao. Ila kwa siku ya leo hawajaweza kuwepo, ila tunaratibu hiyo shughuli ambapo kwa wale wanaosoma hearing impairment wanatusaidia kufanya kukalimani kwa hawa watu wenye mahitaji hayo. Lakini kwa wale wenye visual impairment, na mimi ni miongoni mwa watu wanaosomea hiyo taaluma, kwa hiyo tunakuwa tuna maandiko yetu ambayo yanatufanya tuweze kuwafikia hata wale watu. Kwa hiyo nipende kusema kwamba hatubagui wala hatuachi mtu yoyote. Mandhari tu ametilia nia moyoni, akaona mimi ni mtu sahihi, nayebidi kuwa sahihi na kuwapa watu usahihi.